Kwanza niseme kwamba wana Simba tuna bahati kubwa kwa sababu kwa mara ya kwanza mashindano haya yanafunguliwa kwenye nchi yetu na Simba ndio wafunguzi wa mashindano haya. Kwa hiyo niseme kwamba Simba imebarikiwa na imeonyesha ukubwa wake na imeonyesha kwamba Simba ni klabu ya namna gani, kwa sababu hao viongozi walikaa wakatafakari, wakaona wapi pa kufanya jambo hili liwe bora, wakachagua Tanzania. Na ndio maana unaona serikali yetu inatengeneza uwanja, lakini pia watu wa FIFA wako hapa, watu wa CAF wapo hapa. Lakini niseme kwa ujumla, wale ambao wamewahi kushuhudia ufunguzi wa World Cup, ambao wameweza kuona ufunguzi wa World Cup, ndivyo itakavyokuwa Benjamin Mkapa. Ni ufunguzi ambao una hadhi ya kuitwa World Cup kwa maana ya entertainment, kwa maana ya opening ceremony, kwa maana ya MCs, kwa maana ya atmosphere ya uwanjani. Kwa kweli mwana Simba ukikosa kuja uwanja ule au kuto kufuatilia kupitia kwenye vyombo vya habari utakuwa umekosa historia kubwa. Niseme kwamba mimi bahati niko kwenye mashindano yale, niko ndani naona maandalizi. Kwa kweli dunia inahamia Tanzania. Kwa hivyo niseme kwamba tuwe tayari kuipokea dunia Tanzania.
Watu wakisikia Al Ahly,
Mwenyekiti, mmezingatia vigezo gani ikiwa jezi hizi hazina utofauti mkubwa sana na jezi za Simba ambazo tumezizoea?
Hilo swali ningemwelekeza kit supplier kwa sababu ndio designer wa jezi zetu, lakini nadhani amezingatia color, amezingatia continuation. Labda wewe unaona hakuna tofauti, lakini pengine tofauti ipo. Kwa hivyo niseme tu all in all, tunaangalia ubora wa jezi yetu, tunadhani ni jezi bora ambayo itakidhi. Kama unafahamu mechi hii ni moja. Kwa hiyo huwezi kuinvest kwenye kitu kikubwa kwa ajili ya mechi moja. Kwa hiyo niseme kwamba hii ni jezi kwa ajili ya mechi moja. Baada ya hapo jezi hii inaendelea kuvaliwa kama jezi nyingine.
Mwenyekiti, watu wakisikia kwamba Al Ahly wanaona kwamba ni moja ya mabingwa muda wote Afrika, lakini pia wakisikia Simba kwamba imeingia katika klabu 8 na inacheza na Al Ahly na mchezo huu ni wa mtoano, wanapata pressure kiasi, lakini pia kiasi unapata matumaini kwamba tayari imeshazing'oa klabu kadhaa katika hatua za mtoano. Labda unaweza kuongea nini na Simba kwenye kisiki hichi ambacho kipo mbele yao?
Mimi sijui wanapata pressure gani au wanapata matumaini gani, kwa sababu ukiangalia records sisi na wao tumefungana mara ngapi? Tumewafunga mara mbili, wametufunga mara mbili, tumedraw. Kwa hiyo unaweza kuona uzito wetu kama unataka kufanana kiasi fulani. Lakini niseme kwamba wale ni mabingwa wa Afrika, tunawaheshimu. Na katika renki za Afrika ni club number 1 Afrika. Kwa hiyo na sisi kwenye renki tuko namba 6 au 7. Kwa hivyo tunaiheshimu Ahly na tunakwenda kwa tahadhari zote, huku tukijua kwamba wale ni mabingwa na tukijua kwamba ni timu kubwa. Hatuibezi wala hatudharau hata kidogo, japokuwa tunayo jeuri kwamba tunacheza nyumbani mbele ya washabiki wetu, tunachukua ile advantage ya kucheza nyumbani kwetu. Kwa hivyo niseme kwamba ni mechi kubwa ambayo tunaamini Watanzania wote na wanasimba wangependa na wangetamani sana mechi ile tushinde, na inshallah huenda tukashinda kwa magoli mengi ili kutupa nafasi ya kuendelea mbele zaidi.
Hii ni mechi kubwa na ni mechi ya historia ambayo mnakwenda kuiandika kama nyinyi kama viongozi wa Simba. Mmejipangaje ili historia hii inapokwenda kuandikwa kwenye vitabu basi iwe historia nzuri?
Sasa tumejipangaje? Mengine ni anakuwa ni siri za ndani kwa sababu huwezi kuanika silaha zako, lakini niseme kwamba maandalizi yetu yanakwenda vizuri, programu yetu ya mazoezi na mwalimu yanakwenda vizuri, wachezaji tunawaandaa kisaikolojia, na kama unavyoona tunaandaa wapenzi wetu pia kuja kushiriki nasi. Kwa hiyo na uwanjani pia unaona kwamba kuna matengenezo yanaendelea. Kwa hivyo all in all niseme kwamba maandalizi, hata leo tuko hapa ni sehemu ya maandalizi ya mechi hiyo. Niseme tu kwamba maandalizi yetu yanakwenda vizuri na naamini kwamba litakuwa moja ya tamasha bora kabisa kuwahi kutokea katika sio Tanzania, nadhani Afrika.
Shukrani sana.
Asante sana.